Yes, naruka na wewe live kutokea Kigoma, Tanzania. Mambo vipi? Mimi natumai kwamba uko poa hapo ulipo. Niko zangu kitaani hapa, napiga story na wana. Bila shaka unaelewa kitaa kina mambo mengi sana, mambo mengi. Na niko hapa tunapiga story mbalimbali, lakini kikubwa ni zile challenge kama unazijua zile. Bila shaka utakuwa unaelewa. Kaa nasi, kama hujasubscribe, make sure una subscribe ili usipitwe na uondo na udambwi dambwi unaotokea hapa Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni director Boaz, lakini pia msimamizi wa matangazo haya nyuma pale zimekaa hashtag nene sana. Unamkuta mtu baisa baisa fulani kabaisa, lakini kuna brother mwingine noma sana. Tunaondoka kama hivi, au sio? Tupige story na wana tuweze kujua namna gani vipi. Poa kama kawa. Unyamwezi.
Mdogo mdogo.
Naona umepoa zako kijiweni, mbona hamna kahawa?
Kaa ipo kule upande wa pili kule.
Ako hapa tunaongea.
Hapa maongezi si vijana nini?
Okay.
Mdogo mdogo.
Sawa, mimi kuna swali langu dogo hapa nakuuliza. Tangu umetoka umeanza kuishi Kigoma hapa, nini ambacho kiliwahi kukutokea? Kama anataka tuongelee mambo ya utapeli wakati umeishi hapa Kigoma, ilishe kutokea ukatapeli?
Ndio tayari.
Ilikuwa vipi? Moment ilikuwa vipi na ilikuwaje?
Ilikuwa ni hivi. Ya ile mishe alikuja jamaa.
Okay.
Dogo vipi? Bwana twende sokoni. Umeelewa?
Ndio.
Tukaenda paka sokoni. Fika sokoni pale akamwambia dogo na shilingi 10,000 hapo ni lazima 10,000. Paka Nazareti pale.
Okay.
Akampa shilingi 10,000 akanunua vifaa mameza pale nyumbani kwake akanunua. Ameanza kuemea. Kama dogo tutoka hapa twende wapi? Maeneo ya Mwangajeshini kule.
Okay.
Tukapanda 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 mpaka fika Mwangajeshini pale kuna kijiwe cha boda boda. Kuna njia ambayo inapanda, kuna njia ambayo hujafika jeshini kwa juu, kuna njia ambayo wamechoma barabara lami, barabara mitaani. Fika pale akadogo nisubiri dakika 2 hapa.
Jesus!
Ambia fresh nakusubiria.
Jesus.
Kumbe pale ile nyumba pale nisubiri pale barabarani. Kumbe ni kichochoro cha kutokea na unapata yani ile njia ambayo pitia yani baraza ya nyumba ya watu. Sasa kuna pangaji lakini ndio njia ambayo watu wanapitia. Kwa hiyo upita kapata paka mazima moja kwa moja paka mazi. Kwa hiyo mimi kabaki nakaa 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 nakaa.
God have mercy upon us.
Sio ni mtu anatokea. Kaa kaa sio mtu anatokea. Kuuliza akamwambia, ukwambia ulipita hapa sasa hivi. Akasema ukipita hapa ni njia kutokea mtaa pili.
Jesus!
Kwa hiyo kutokea nikapita mimi kinjia kutokea mtaa pili.
Jesus.
Ukiangalia kwa nyuma yake. Chini nani Maburega kule chini Maburega.
Burega kule.
Kwa ukisema kupita kupenda jeshi unatokea chini Maburega kwa kule chini.
Yeah.
Kwa hiyo kwa salama jamaa amewekea hawa. Kwa hiyo
Ukawa umetapeliwa.
yani nikaa nimetapeliwa, yani nikaa nimetapeliwa kwa mara ya kwanza.
Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa. Okay, Kigoma, okay, Kigoma ilikuwa mingapi?
Kigoma mikoa mingapi? Kigoma na mkoa mmoja tu.
Okay. Hivi ni gani inapatikana?
God have mercy upon us.
Hakuna bahari.
Kuna bahari. Nilitaka nijue kutoka kwako. Ile umeamka asubuhi, kitu cha kwanza kufanya kabisa, kitu cha kwanza watu wote tunakijua, lakini nataka tujue kutoka kwako.
Ndio. Binafsi kwa upande wangu, kitu cha kwanza baada ya kuamka.
Kitu cha kwanza kwa kawaida ya mwanadamu ni nini? Nini unafanya?
Kwa upande wangu wa kawaida kwa mwanadamu.
Yaani kwa mwanadamu yani
Mwanadamu mimi napoamka tu kwanza nafanya jogging.
unafanya jogging.
Cha kwanza ninapoamka. Baada ya kufanya jogging nakuja naoga, nikishaoga najiandaa nakuja kazini kama hivi. Kwa binafsi yangu mimi.
Okay, kwa uelewa wako tunakula chakula kwa ajili ya nini?
Tunakula chakula kwa niaba ya kuboresha mwili na kujenga mwili zaidi.
Okay.
Na pia kutafuta namna siku ziendelee. Yeah.
Okay, haina noma. Ni aje? Kama kawa.
God have mercy upon us.
Unyamwezi. Ni aje mzee?
Safi kama kaa.
Bomba kama kawa.
Fresh.
Unyamwezi.
Au nyama ni mwingi.
Okay, nataka utusaidie. Tunakula chakula kwa ajili ya nini?
Tunakula chakula kwa niaba ya kutengeneza mwili.
Tengeneza mwili.
Ili mwili ukae.
Yaani mwili tunautengeneza kama maandazi kama nini?
Chakula chochote tu ni mradi kiwe chakula tu kinatengeneza mwili, kwa sababu mwili huwezi kutengeneza kwa mazoezi. Utafanya mazoezi bila kula, mwili unakujaje? Lazima ufanye mazoezi na ule pia.
Okay. Okay, au ukiwa unaenda unataka kudate na mwanamke, si ndio? Unazingatia nini hasa?
Da, unauliza maswali. Unajua mimi sisi mashehe wana huko.
Wewe ni shehe.
God have mercy upon us.
Sasa shehe hapendi
Sisi tumeshauriwa wala si Waislamu wenye imani zetu mpaka tuoe.
mpaka muoe.
Ndio tunafanya hivyo vitu. Lakini kwa sasa hivi
Kwa hujawahi.
nani mimi?
Hujawahi.
I don't want peace. Jesus!
Mimi kwa upande wangu bado
Kwa una miaka mingapi? Utakuwa niki.
13.
13.
Tunataka tujue type sample ya wanawake unaowapenda. Kwa sababu kila mtu hata kama ni shehe anajua kabisa mimi nataka mwanamke fulani.
Ewa shekhe, hapo ni mishangazi ya. Bora nife.
You get it?
Mshangazi.
Kama yule pale uko wapi mshangazi wangu kwanza niwaonyeshe. Yule pale, yule pale.
Mshangazi huko.
Ule pale kwa ache yule pale umevaa ushungi ule. Pale bora nife. Hata kama una ukimwi, una kaswende, una gono.
Unapita nalo.
Bora lawama kuliko fedhea shekhe. Bora nife. Pale shekhe, mshangazi kwanza mimi naangalia mimi demo asiyekuwa na nyama, da hata upite au watoto marufuku. Yaani siwezi kukutana nao. Yaani lakini hiyo nyama nyama bora nife shehe, nibakie mifupa.
Mzee vipi?
Safi safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mambo yamekaa vipi?
Ah, fresh.
Kakawa.
Kama kawaida.
Okay, sawa. Tunakuletea wanawake wawili. Sawa. Mwanamke mwembamba na mwenye makalio, unamchagua nani?
Mwenye makalio.
Unazingatia kwa.
Hamna. Hiyo ni kawaida, si unajua kipenda roho kaka mkubwa.
Nakubali. Kwa hiyo unachukua mzigo yani.
Kama kawaida.
Hiyo ndio kipenda roho. Kati ya mweupe na mweusi.
God have mercy upon us.
Mweupe ya.
Mweupe.
Mimi napenda ambaye ni mnene lakini hana makalio.
Au sio? Mnene.
Mnene lakini hana makalio.
Ina maana unapenda mwanamke ambaye ameshuka.
Yuko size kati kwa kati.
Sasa ndo unaletewa wawili, ana makalio na hana makalio.
God have mercy upon us.
Naletewa ambaye ana makalio, ambaye hana makalio.
Unachagua yupi?
Mimi nachagua ambaye hana makalio.
Ambaye hana. Hiyo ni kwa sababu gani?
Kwa mimi mwanamke mwenye makalio anakuwa ni mvivu, alafu anapenda aishi na mtu ambaye starehe sana. Yaani kama kutoka hata kutembea kwenda hapa anapenda atumie usafiri.
Nachagua mwenye makalio.
Kwa nini hapo?
Kwa sababu tu ya umbile la kukaa katika mwili. Mko ndani unajiachia.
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 Okay, sawa. Kigoma ina mikoa mingapi?
Kigoma ina mikoa mingapi? Haina mikoa. Kigoma ni mkoa.
Kigoma ni mkoa. Ni bahari gani inapatikana huko Kigoma?
Hamna bahari.
Kuna bahari. Kwa hiyo umesema kwamba wanawake wenye nyama ndo wana.
Ndio wazuri, unajinafasi katika chumba. Mwembamba hana nafasi kwangu.
Hana nafasi. Nataka kusema kwamba hata kama ikiwa ni una hela unaweza ukamridhisha mwanamke mwenye makalio.
Sahihi.
Au sio?
Vizuri sana.
Umetisha sana.
Sana brother.
Oya. Vipi? Kama kawa.
You get it? If you don't get it, forget about it.
I don't want peace. I want problems always.
Yaani mimi nataka mwanamke ambaye yuko level 6. Nikisema level 6 namaanisha amenyooka lakini awe na size fulani ya mbinuko. Yaani ambaye mwanamke ya mbinuko, yani mbele kajaa, nyuma kajaa, ambao ni chuchu ambazo sio full, inakuwa chuchu saa 6. Nikisema hivyo unanielewa.
Vitu vyako.
Ndio vitu vyangu.
Sawa. Tanzania ina mikoa mingapi?
Tanzania sisi na mikoa mingapi kwa sababu niko na harakati zangu za kimaisha. Naingia toka, nashukuru Mungu kwa sababu nikipiga langu msosi nikiamka fresh barida. Au mwingine namwachia Mungu tu.
Okay, sawa. Kigoma ina mikoa mingapi?
Kigoma haina mikoa.
Ina nini?
Ina wilaya.
Ina wilaya. Kigoma haina mikoa Hivi ni bahari gani inapatikana huko?
kabisa. Ziwa Tanganyika.
Okay, kwa Ziwa Tanganyika ni
Kwa bahari hapana, sema nishatoka kwenye mchezo. Sio bahari.
Sana sana. Kama watu wanakujua kama nani?
Naitwa Kisonga Tizida wao.
Wewe ni boda au uko?
Mimi boda boda ndugu yangu.
Ni boda boda.
Tunakimbiza kimbiza kidogo kidogo, unajua tena harakati hizi.
Naelewa. Hii kazi umeanza kuifanya lini ya boda boda?
Hii hapa sina muda mrefu sana, kama vile miaka miwili tu yani.
Okay. Tunahitaji kujua mtazamo wako. Tunakuletea wanawake wawili tu ambao kuna mwembamba na mnene. Huyo mnene ni ana makalio, mwembamba hana. Chaguo lako ni lipi kati ya wawili?
Chaguo langu mimi mabampa yale ndugu yangu.
Mabampa.
Ndio kila kitu pa, ndio gana kufaga kila kitu pa.
Ndio kufaga.
Yaani pale bwana. Ni baraa tupu.
Unawapendeaga nini?
Yaani mimi ninachowapendea bwana vishawishi, unajua tena makalio ndio kila kitu yani. Yaani mimi hata kama sura hana ila ana mizigo, mimi kwangu fresh tu yani.
Okay, kwa sasa hivi Tanzania ina mikoa mingapi?
Tanzania yawa mikoa ni mingi sana.
Mingapi kwa ukadiria?
Mimi ambao nifahamu ni michache sana yani. Kwa upande wangu mimi ambao labda naweza kusema labda kukutajia kwa haraka haraka.
Usitaje uguess number.
Ni buni namba kama 25 hivi.
Kama 25. Okay, asante kwa ushirikiano mzee. Vipi?
Kama kawa.
Mama
Muangalia kamera kule watu wakuone. Kwa majina unaitwa nani?
naitwa Mohamed Ndaba.
Mohamed.
Ndaba Mali.
Okay. Sana. Wewe ni boda.
Nakubali.
Umeanza lini hizi shughuli?
Mimi hapa kwenye shughuli nimeanza kama na miaka 4 hivi. Ndio.
Okay, mtazamo swali yale. Tanzania ina mikoa mingapi?
Kama 26 hivi.
Kama 26.
Ndio.
Ina maana hujui.
Kama 26, sina uhakika na
Hivi ni bahari gani inapatikana huku Kigoma?
Tanganyika. Bahari. Hakuna bahari.
Kigoma kuna bahari.
Hakuna bahari.
Kigoma ina mikoa mingapi?
26.
Kigoma ina mikoa 20.
Mikoa
Sawa. Sawa, hiyo imepita. Tunataka tujue ni wanawake wa aina gani ambao unawataka wewe kati ya mwembamba na mnene.
mwembamba.
Kwa nini mwembamba?
Ndo nakuaga na ubinao wembamba, lakini wanene siwapendi. Napenda wanawake wembamba.
Okay, hizo sifa mbaya za watu wanene ni zipi kwako yani? Kitu upendagi yani
Cha kwanza wakikaa sehemu moja, yani sio wepesi kuamka. Yani ni moja wapo sifa ambayo inanichukizaga sana wanawake wavivu, lakini napenda sana wanawake wembamba.
hivyo wapi?
Ni sharp sharp, napenda sana wanawake wakiwa sharp. Yeah.
Asante kwa muda wako mzee wangu. Tunasogea zetu kidogo hapa, tunapiga na brother. Brother vipi?
Safi kama kawaida.
Kama kawa. Mambo yanasemaje? Ni shehe.
Asalamu. Yes.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wewe ndo unahusika hapa?
Hapana, yupo mtu ambaye anahusika yule kule.
Yupo mtu ambaye anahusika hapa.
Na
Sawa. Tunataka tujue hivi Kigoma ina mikoa mingapi?
Kigoma. Kigoma haina mkoa, hakuna.
Kigoma ina mikoa kweli? Serious?
Hakuna. Ni mkoa mmoja.
Tanzania ina mikoa mingapi?
26.
26. Hivi ni bahari gani inapatikana Kigoma?
Lake Tanganyika.
Okay.
Tanganyika.
Okay. Sawa. Tunataka tujue kati ya mwanamke mwembamba ambaye hana kabisa makalio na mwanamke mnene ambaye ni ana makalio, ana shape nzuri, ni chaguo lako ni lipi yani kwa hali ya kawaida?
Ukazungumzia mazingira hayo kwa binafsi yangu mimi, cha kwanza tumefundishwa kwa sheria ya dini. Mpendee mwanamke kwa mambo ambayo ni matano.
Okay.
Umeona, cha kwanza kila mmoja jinsi gani anampenda mwanamke.
Okay.
Mwingine anapenda kwa sura, mwingine anapenda kwa umbo, mwingine anapenda kutembea, mwingine anapenda kwa tabia tu zake tu. Ni mweusi, ana umbo mbaya, lakini kwa tabia zake nzuri anafanya na akampenda kuishi naye.
Okay.
Ana ndio sahihi yeye afanye kuchagua.
Sasa wewe katika roho ya binadamu ukiachana na dini, ni yupi kati ya wao wawili unachagua?
Mimi mwanamke, cha kwanza mwanamke mimi nampenda mwanamke ambaye ni mwembamba wastani, hata na maumbile kidogo kidogo ya wastani, lakini mwanamke ambaye ana rangi, awe na rangi, ndio maradhi yangu.
Okay. Awe ana rangi. Okay, kwa kawaida wewe unaweza kufikia wanawake wangapi mpaka yani utaoa wanawake wangapi?
Kwa mimi kwa rahma zake Mwenyezi Mungu, si ndio hivyo? Cha kwanza Mwenyezi Mungu anasema, umeona, anza na wanawake wawili, watatu na wanne, lakini kama una uwezo chukua mmoja. Umeona? Kama una uwezo chukua mmoja. Makusudio wamezungumzia kuchukua mmoja kwa sababu gani? Sababu kumlisha, kwa mavazi, hata haki yake za msingi. Umeona?
Okay.
Inakuwa sio vizuri.
Okay.
Umeona? Lakini na ujizuie katika namna moja namna mbili kutokana na maasi. Umeona? Lakini pana wengine unakuta wanawake wawili lakini bado anatoka nje ya ndoa, ile ni tamaa tu ya nafsi. Lakini Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumzia hayo hapo, sababu ukiwa na wanawake wawili, huyu akiwa katika hali yake, basi utaenda kupoza katika mazingira namna moja katika tunda lako mtu fulani kwa mke wa tatu.
Okay. Okay, asante kwa muda wako. Guys, tunaendelea kutembea hapa. Tupo kijiweni. Hichi kijiwe kinaitwaje hichi?
Kitintale.
Kitintale. Tupo Kitintale. Hii ni Moz Public TV, endelea kukaa nasi nyuma ya kamera. Muda huu ameshikilia Baisa Mnyamwezi. Ngoja nimfuate zangu brother pale, tupige naye story 1 2 3 aweze naye kutujuza. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mambo yanasemaje?
Bana fresh.
Okay, na swali moja ambalo nataka nikuulize. Na maswali yangu ambayo nitakuuliza. Hivi Kigoma ina mikoa mingapi?
Kigoma. Mi si mzaliwa.
Kwa wewe sio hapa.
Kwa hiyo mi sio hapa.
Wewe ni umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Mwanza.
Ah, kwa Mwanza ina mikoa mingapi?
Mwanza. Kwa kweli sifahamu.
Kwa sawa, Tanzania ina mikoa mingapi?
Tanzania. Mikoa ya Tanzania. Tanzania mikoa kama 12 hivi.
Kama 12.
Yani kwa kisia yani.
Kwa kuhisia. Kwa hiyo unahisia Tanzania inaweza ikawa na mikoa 12.
Yeah.
Sawa. Kuna mwanamke mwembamba na mwenye makalio. Wewe unachagua yupi?
Ase mimi napenda kikotabo, yani awe size ya kati, asiwe mnene sana wala asiwe mwembamba sana, yani size ya kati ya.
Okay. Ah, kwa unapenda, ina maana kati ya hao huwezi kuchagua.
Kuchagua mimi napenda sana mwanamke ambaye yani tuseme ana shape ya kawaida, ambaye yani hajanenepa wala si mwembamba, asizidi wembamba yani.
Okay. Okay, umesema unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Musa Abasi Rashidi.
Musa basi.
Rashidi.
Okay, asante kwa muda wako mzee wangu. Tunashukuru kuwa na wewe. Ngoja niende zangu hapa kwa mabraza ambao pia wanaonekana wana hiyo inaitwa draft kama sijakosea. Ni aje mzee wangu?
Asafi tu.
Kama kawa.
Gudi gudi.
Okay, kihalali au kwa kawaida hizi waga ni hizo kete waga ni ngapi? Zote yani zikiwa jumla hapo waga ni ngapi?
Kihalali zikete. Hapo uwaga zinakuwaga ziko 40.
Waga ziko 40.
Ndio.
Na mtu anapofunga anatakiwa baki na kete ngapi?
Kutokana na mchezo utavyoenda.
Okay, hivi Kigoma ina mikoa mingapi?
Kigoma ina, yani Kigoma
Kigoma ina mikoa mingapi?
ndo mkoa wenyewe. Kwa hiyo Kigoma haina mkoa.
Okay.
Ndio.
Sawa, nataka tupate choice kutoka kwako. Kuna mwanamke mwembamba lakini pia kuna mwanamke mnene. Tunakuletea uchague mmoja kati yao. Unachagua yupi?
Mwanamke mwembamba na
Na mnene.
ni yeyote ambaye atanipendeza mimi ndo nitamchukua wewe.
Okay, tunataka umchague mmoja kati ya wawili hao. Yule atakayekupendeza. Au unapendaga mwanamke yupi? Yani unapendaga ni choice yako au ndoto yako? Unatakaga kuoa mwanamke ambaye yuko vipi?
Mwanamke ambaye naipenda kummiliki mimi ni mwanamke ambaye ni mstaarabu, mwenye hekima na mwenye busara.
Okay, hizo tabia tunazijua tukiwa ndani. Kwa muonekano wa nje tuna mwembamba na mnene, unataka yupi?
Hapo. Sapo kiukweli.
Inakuwa ngumu.
Yeah.
Ina maana uje kufikiria kwamba mimi natakaga mwanamke fulani hivi, kama ni mwembamba fresh, kama ni mnene fresh, ana makalio fulani hivi.
Hapana, mimi sijawahi kufikiria kwa sababu mimi mwanamke mzuri ambaye atakuwa yani yupo, yani kiufupi mwanamke mzuri tu yani.
Okay.
Kwa sababu anaweza kuwa mnene lakini hajanipendeza, na anaweza kuwa mwembamba akanipendeza.
Okay, mzee vipi?
Safi sana.
Kama kawa. Watu wanakujua kama nani?
Salum.
Salumu. Okay, Salum, tunataka tupate nani mtazamo wako kuhusiana na hili. Mwanamke mwenye makalio makubwa na mwembamba, yupi unapenda wewe?
Mwanamke mwenye makalio mbamba.
Na mwembamba.
Hiyo changamoto hiyo.
Nini?
Hiyo changamoto.
Hiyo ni changamoto. Wewe uchague.
Mi sichagui.
Yeyote atakayekuja ndio huyo.
Ndio huyo.
Okay.
Mradi ana mapenzi ya dhati.
Okay, asante kwa muda wako. Mtazamaji wa Moz Public TV, hivi ndivyo ilivyo hapa. Eti brother, hapa wanapahitaji Kitintale.
Kitintale.
Hivi ndivyo ilivyo, pamechangamka sana, hali ya hewa iko fresh na Kigoma ni ya moto sana. Huku ndo kwa kina Baba Levo, kwa kina Chege Chigunda, Kigoma ndo hapa. Hii ni Moz Public TV. Kama hujasubscribe, make sure una subscribe ili kupata updates zinazoendelea kutokea hapa Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni Kabaisa Mnyamwezi, ametisha sana. Moz Public TV, sisi ni sisi.